Kwa wakati kama na huu ambao tena tunakuwa hapa, na kama vile tulivyosema, tulisema ya kwamba leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni brother ama evangeliste Msafiri. Na washukuru nyinyi wote ambao mnaenda kutufuata kabisa live tukiwa hapa kabisa, na tulisema ya kwamba leo ni siku ingine tofauti kuliko zile siku ambazo mnazijua. Vijana kwenye stage, leo nimepata neema ya kukua na mtumishi wa Mungu ama mtu wa Mungu ambaye ni brother ama evangeliste Mshauri, Msafiri Byamungu. Hii siku zote nilikuwa nazungumzia kuhusu posta, kuhusu nafasi yake kama mtu wa Mungu. Nataka kusema hivi, vijana pia wako tayari kufanya kazi. Na leo tune, share video yetu ili uweze kusikia lile ambalo ataweza kuliongea. Ni jambo la maana, ni jambo la muhimu kwa wewe ambaye unatufuata. Na leo tumeamua tukuje hapa ili tuweze kuzungumzia mambo kadhaa. Na basi nitakwenda kusema jisikie kabisa kuwa huru kuambatana pamoja na sisi. Basi acha nikae ili niweze kuzungumza na mgeni wetu ambaye tuko naye leo, brother Msafiri Byamungu, ama watu wanamuelewa kukaa kwa jina la Musa. Na ni mzuri sana kwa sababu nimemfurahia na nimemuona, na leo tutakwenda kusikia kutoka kwake. Basi na nitakwenda kukaa hapa ili tuweze kuzungumza. Kwa wale ambao hawamjui, tumesema ya kwamba yeye ni evangeliste Msafiri, na leo tutakwenda kuzungumzia topic ambayo iliyo bora, topic ambayo inasema what to expect in your first 5 years of marriage. Yaani mambo gani ambayo unayoyatarajia katika miaka yako 5 ya mwanzo ya ndoa. Leo tunakwenda kusikia atatuambia nini mtumishi wa Mungu. Basi kwa sababu tutakuwa haraka na muda wetu na kimbia haraka kabisa, na nilitaka tu nikuonyeshe ama nikupatie ratiba zetu. Leo tuko tunazungumzia jambo hili, na kama vile unajua tulisema tutakuwa naye na tutakuwa tukizungumzia what to expect in your first 5 years of marriage. Nataka ushare hii video, uambie wengine waweze kujiunga. Share video kabisa, please share hii video ili watu wengine waweze kusikia haya mambo. Singependa uikose ama uimiss, lakini najua utaipata. So jambo lingine nataka kukuambia kwamba tutakuwa pia na topic nyingine ambayo very soon tutakuwa tukiongelea on Thursday, on Saturday next week Saturday tutakuwa na topic nyingine ambayo tulisema lazima tuongee na wamama ambao hawana waume ama ambao waliachwa na wanaume katika njia yote, sio kuachwa like in terms like kuachwa tu, lakini kuna wale wamefiwa, kuna wale wameachwa katika njia zingine, na tukasema kwamba ni mzuri tuweze kuzungumuza, tuangalie changamoto gani ambazo zipo mtu anapoachwa na mume wake ama na mke wake. Na ninajua kwamba utakwenda kutufuata vizuri, utakwenda kutupatia nafasi yako kabisa ili uweze kutusikia hiyo Saturday. Na leo tena nataka kuambia kwamba on Thursday tutakuwa tena na mtumishi wa Mungu date 27. Tutakuwa katika kipindi chetu cha mchungaji na ushuhuda. Tutakuwa na Pastor Mika na couple yake. Tutakuwa pia nao ndani hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, ambapo tutaendelea kuzungumuza na kuongea na wao kwa kuhusu mchungaji na ushuhuda. So nataka tu nikuambia kwamba usikose kutufuata katika hizo vipindi. Na jambo la mwisho ni kutaka kupatia tangazo ya kwamba kuna hawa TNC Tabernacle of whatever, hii ya kanisa, watakuwa na vijana, watakuwa na concert ambayo itakuwa free, hawatahitaji pesa yako. Itakuwa ni concert ambayo itakuwa free ya TNC, itakuwa ni back to school. So itakuwa louange avec Action de Grace ambayo itakuwa kwa kanisa la TNC, lakini itakuwa ni ya youth concert.
So kwa hivyo hawahitaji pesa yoyote, wewe enda tu ujijoin na wao ili waweze kukuburudisha kwa hiyo siku mbele uanze kurudi kwa masomo. Basi sitakawia, nataka tu nirudishe hii nafasi sasa kwa mwalimu wetu ambaye atakwenda kuwa pamoja nasi wakati wa leo. Na kwa hivyo nitakuambia kwamba kwa kila jambo ambalo tunalolifanya tunalifanya kutokana na Mungu, sababu kwa kila jambo tunalolifanya tunatokana na Mungu. So kwa hivyo nataka nimpatie mchungaji ama usijali, ni mchungaji. Nataka nimpatie mchungaji nafasi ili aweze, ama evangeliste wetu nataka kumpatia nafasi evangeliste Msafiri, nataka kumpatia nafasi. Pia kuna namba hapo ambayo maybe unaweza ita kwa swali ni moja peke yake. Please jaribu, sio kuexplain, lakini kuswali tu, ama kuna kitu utaongeza, unaongeza tu kwa mara moja, kwa sababu muda wetu ndio tunakimbia nao. So kwa hivyo kutakuwa hiyo namba iko hapo mbele, pia nitakwambia uipige ili uweze kuuliza swali. Tuko tayari kukureceive kwa question yako yenyewe atakuwa anakujibia. Na jambo lingine ningetaka kuambia kwamba please endelea kujijoin, endelea kujijoin, mujae kabisa, mujae, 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 mujae. So anaitwa Evangeliste Msafiri Byamungu, anatoka from kanisa la Calvary French Church, na ndio tuko naye leo katika nyumba hapa Winnipeg. So karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana mkono wangu, hata kama corona iko, lakini sisi tumeokoka na tumetakaswa na damu ya Yesu tayari.
Nakaribia.
So kwa hivyo ningetaka kukukaribisha Evangeliste Msafiri na kutufungulia kwa kipindi hiki kwa neno la kwa maombi.
Amen, amen.
Ya, kwa maombi. Baada ya maombi tutachukua just kama quelques secondes tu turespekte pia ile ya kawaida yetu ambayo tunafanya ya kurespekte kwa yule ambaye ametuaga. Karibu kwanza tufungulie ibada hii.
Po tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la mwana wako Yesu Kristu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ndiwe ambaye unakuwa Mungu wetu, wewe ndiwe kimbilio, wewe ndiwe msaada, wewe ndiwe ngome, wewe ndiwe unatupa maisha. Ikiwa tupo ni kwa neema yako, si kwa sababu tunapendeza au si kwa sababu ya nguvu zetu, lakini kwa ajili ya neema yako ndiyo posa tupo. Tunakushukuru Yesu Kristu. Basi tunasema asante kwa jioni ya leo, maana tunaenda kutangaza neno lako kupitia mtumishi wako Baleke. Tunasema asante Yesu Kristu kwa sababu kipindi hiki tunakitia mikononi mwako, inaenda kutubariki, inaenda kutuongoza, inaenda kutulinda, inaenda ukifunika kwa damu yako. Kila neno utakalozungumza lilete baraka katika watu ambao watakaosikia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Asante sana Evangeliste Msafiri, tunashukuru sana.
Ndiyo.
Na kwa hivyo tutakwenda kuchukua tu like just few second ya silence kwa ajili ya kuweza kumuaga mjomba Kidoge ambaye alituacha. Na kwa hivyo karibu, just second. Basi asante sana watazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Naendelea tena kusema karibu kwa wakati kama na huu. Ninawaona, naona ndugu Jean Pierre, asante sana kwa kujiunga. Naona dada Nyota Bahaya, naona ndugu Daniel James kutoka Minnesota, naona cousin Tresor kutoka Texas, naona dada Belinda, naona madame Msafiri mwenyewe Fayome, vraiment naona cousin kutoka New Brunswick Gedeon, na wengine na wengine wote, muendelee kujiunga ili tuweze kusikia nini ambao mtumishi wa Mungu anakwenda kutuongelea.
Basi mimi sina la kuzungumza zaidi isipokuwa kumpatia nafasi. Nataka nimpatie nafasi atuambie. Ninataka tu nikukumbushe kwamba lile ambalo tunalizungumzia leo, tunazungumzia topic ambayo inasema what to expect in your first 5 years in your marriage. So hii ni telefone ambayo unaweza kupiga ili uweze kuuliza swali ikiwa unataka kuoa ama ulishaoa lakini ungali miaka yako ya kwanza ama ya pili. Kama Belinda, wewe uko na mwaka wako wa kwanza ama wa pili, so ni kipindi kizuri sana kwako ili uweze kuuliza ikiwa utakuwa na swali, na tutakwenda kukuambia kwamba hiyo ndio topic yetu ambayo tuko nayo. So karibu sana mtumishi wa Mungu, nafasi ni yako sasa ili uweze kutuambia kile ambacho umetutayarishia. Mimi nitakaa kimya nikimsikiza, baadaye nitamuuliza na mimi maswali kwa sababu na mimi nafuata. Though siko tena kwa 5 years marriage, lakini nitauliza na mimi.
Nimeshakutambuka 5 years.
Mimi niko 12, niko 12 years. So niko na 7 yulu tayari. So basi welcome papa.
Bo, asante sana ndugu yangu Baleke.
Ndio. Ndio.
Ninashukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa wakati huu, na ninakushukuru pia kwa kuniinvite kwa sababu ni umeona valeur ndani yangu, ndio maana umeni trust na ukani-invite.
Ndio. Ndio. Vraiment.
Asante sana, ninashukuru kwa kuniamini. Na jambo nitaanza nalo, nitasema kuwa mimi siko marriage counselor, ila ile kidogo ambayo nimefanyikiwa nayo tutaweza kui share pamoja na kuweza kusaidiana. Lakini ninaamini kuwa yeyote ambaye tayari iko connected, mtu yeyote tayari ambaye iko connected atabarikiwa, kwa sababu ninajua kuwa mambo hayo ambayo nitakayozungumza ni mazuri sana, ni ya kujenga.
Ndio.
Hata kama ndoa yako tayari ilikuwa ndani ya confusion, utajitambua na utajua uko ku stage gani, kwa sababu tutaongelea stage tatu za ndoa. Ninajua ni nyingi, lakini tutaongelea stage tatu za ndoa. Tutaanza ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ndio.
Kisha unaweza kujua ndoa yako iko wapi. Kama kuko mambo utafix, utayajua kwa sababu utaelewa stage hizi tatu ambazo tutakuwa nazo. Basi kabla tuanze, hatutakosa kusoma neno la Mungu katika Biblia.
Ndio.
Tutasoma kwanza katika kitabu ya Mwanzo, mstari wa 24 na sura yake ya 11 hadi 13, kwa sababu sisi ni Wakristo, hatuwezi kuongea bila kukamata reference ndani ya Biblia.
Ndio.
Mbo samani nitasoma katika lugha ya Kiingereza. Biblia inasema, when he arrived, he made the camel kneel down at the well outside the city. It was late afternoon, the time when women came out to get water. He prayed, Lord, God of my master Abraham, give me success today and keep your promise to my master. Here I am at the well where the young women of the city will come to get water. Amen.
Amen.
So hii ni story nzuri sana ambayo Ibrahimu aliambia mtumishi wake kuwa enda ukamtafutie mtoto wangu mwanamke wa kuoa.
Wow.
Basi mtumishi wake akamwambia, nende kutafutia mke wapi? Akasema, se uende nyumbani katika jamaa yangu unitafutie mke wa kuoa.
Wow.
Basi mtumishi aliondoka. Wakati alipoondoka akafika kwenye kisima, na kwenye kisima kuna kuja wanawake wengi sana, wekunda, weusi, wa rangi mbalimbali. Basi wakati alipofika pale akasema, kabla nifanye choice yoyote, Ni lazima kwanza nimuombe Mungu.
Ndiyo.
Kwa sababu hakuna mtu mwenye anajua tabia ya mtu. Hakuna mtu anaelewa tabia ya mtu au karakta ya mtu kama Mungu. Mtumishi huyu akasema, E Mungu wa mbinguni, unisaidie choice yangu nitakayoifanya leo ikuwe successful, ikiwe na kibali mbele zako Mungu.
Amen.
Kwa nini nimetoa mfano huu? Kwa sababu nimejua mtumishi huyu alijua kuwa mimi ninaweza kwenda ninakutanana na wanawake wengi sana.
Ndio.
Kama vile nimesema, weusi, warefu, wanene, wa kila hali. Lakini mimi siwaelewi. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ninamjua ni Mungu, ambaye anaelewa zaidi tabia za wanadamu, anaelewa mahabitude za wanadamu, anaelewa makarakta za wanadamu. Kwa sababu hata kama mnaweza kuwa mlitoka country moja, haimaanishi mko compatible. Hata kama mnaweza kuwa mko same church, mko kanisa moja, haimaanishi mko compatible kusema muoane.
Ndio.
Hata kama mnaweza kuwa mnasoma pamoja, haimaanishi kama mko compatible kusema muoane. Kama unanifuata vizuri, naamini uko unanielewa.
Yeah. Kabisa.
Basi huyu mtumishi akasema, E Mungu unisaidie. Na Mungu akamsaidia kwa sababu alitanguliza Mungu mbele.
Kabisa.
Ni ya muhimu sana kabla tuingie mwa hizi mastage tatu za ndoa.
Wow. Ndio.
Stage ya avant meme niseme ni zero, kumtanguliza Mungu mbele.
Kabisa.
Unajua Mungu anaelewa tabia za wanadamu.
God first. Amen.
Hata mwanadamu anaweza kuonekana vizuri leo, haujui kuna mambo ambayo hautayajua kwa ajili yake. Kuna mambo hautayaelewa. Hata kama mnaweza kuzoeana aje, hata kama unaweza kwenda unasema asubuhi mpaka magharibi mko naye, kuna mambo hautayajua kwa wakati ile.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kuna mambo hautayajua. Ndio maana Mungu anajua mtu ambaye anaweza kuwa compatible na wewe, mtu ambaye anaweza kumatch na wewe. Ndio maana mtumishi huyu alimwalika Mungu. Basi vijana, rafiki zangu, kaka zangu na dada zangu, ninawasihi na kuambia kumwalika Mungu akuwe first step mu process yako ya ndoa ni ya muhimu sana.
Wow. Kabisa.
Ni ya muhimu sana. Mwanzo wako, foundation yako, kumwalika kwanza Mungu. Unamuonyesha Mungu ikiwa huyu mwanamke, huyu mume ambaye ninatafuta kumchagua namleta mbele zako, akubaliwe kwanza na Mungu. Ni kipindi ya muhimu sana. Basi na kwanza umenielewa, tunatafuta sasa ingia katika stage tatu za ndoa.
Asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Nafurahia sana kwa mambo ambayo mtumishi wa Mungu ameanza nayo. Vraiment amesha ni marke tayari, amesha nijenga tayari na hajaongea vile ambavyo ataongea, kwa sababu amesha kutufungulia neno lizuri sana katika kitabu cha Mwanzo na 24 kuanzia 11 shuka pale 12, utaona historia ya mwanamke ambaye yani yule alienda kushota maji, yani tuseme historia ya Yakobo aliyemtuma mwana wake kwenda kumtafutia Abraham kwenda kumtafutia Isaka mwanamke, akamtuma mjakazi wake.
Abraham.
Kuna vitu vizuri ambavyo tunakwenda kupata hapa kutoka hapa Winnipeg Swahili TV.
Ndiyo.
Nataka tu uendelee kukaa tu, utune in, usitoke, share na hii video ili mwenzenu asiikose pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua katika tabia ya upendo ni mzuri kuchangia.
Ndiyo.
Kuchangia ni mojawapo wa tabia za upendo. So ikiwa utaweza penda usikie vitu kama hizi mwenzako asivisikie, that means hauna roho mzuri.
Ndiyo.
Lakini naamini wewe utakuwa na roho mzuri, mwingine ataifuata. Asante sana dada Belinda, naona anasema amena, vraiment Mungu akubariki. So kwa hivyo nakwenda kumpatia tena nafasi ili aweze kutupeleka sasa. Ametuambia Mungu kwanza.
Ndiyo.
Mungu kwanza. Basi karibu tena utupeleke sasa katika nafasi nyingine iliyo bora.
Ambaye nataka mtazamaji afuate kabisa na kutega sikio yake.
Asante. Ndio, kama vile nilisema, kama uko tayari connected, utabarikiwa.
Ndio. Ndio. Asante.
Hautakuwa disappointed na presence yangu na mtumishi wa Mungu hapa.
Ndio.
Basi tunaingia katika stages tatu za ndoa ambazo tutazizungumzia right now. Kabla niingie na kualika mara tena, share video, invite ba friend kusudi wapate kupata kwa hizi baraka, kwa hizi baraka ambazo uko najishota right now.
Ndio. Ndio.
Yeah, share kwa sababu ninajua yeyote ambaye atakuwa connected naye atabarikiwa.
Ndio.
Haya, tuingie katika stage tatu za ndoa. Stage ya kwanza kila ndiyo.
Na samahani kidogo nisikate mwalimu. Ikiwa una kalamu please andika chini, chukua kalamu na karatasi, andika chini kwa sababu ni kitu kizuri usizimiss.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hii ni video inaweza katika wakati wowote na ikapotea kwenye mtandao, lakini ukiandika chini zitakusaidia wewe ambaye ungali katika kipindi. Karibu mwalimu wetu.
Asante sana. Kama vile mtumishi wa Mungu anasema, kama uko na karatasi andika, kwa sababu mambo nitakayoyasema kuna mengi ni mapya, huenda hujawahi kuyasikia na mengine umeyasikia, lakini haya ambayo utayasikia muna mafundisho mengi, muna mafundisho mengi ambayo yanaweza kukusaidia.
Ndio papa. Ndio.
Asante sana, tunaanza. Kila ndoa inaanza na stage ya kwanza ambayo tunaita honeymoon stage. Inaweza kuwezekana ulioa mapema wakati ungali disons 18 years old, ulioa mapema. Ndoa inaanza na honeymoon stage. Ingalao unaweza kuonekana ulioa nyuma sana, ulikuwa kuoa ulishakuwa maybe 100 years old.
Wakati wa furaha furaha, eh? Ndio.
Ndoa yako itaanza na honeymoon stage.
Wow.
Ndio maana unaweza kuona hata mtu ni mzee, lakini akishaingia ndani ya mapenzi anaonekana sana ni jeune, kwa sababu kila ndoa inaanza na honeymoon stage.
Ndio.
Inaweza kuwezekana mtu alishakaoa akaingia ndani ya separation ou bien divorce, lakini atakapooa tena unaona mapenzi yanachemuka, unajiuliza, kumbe huyu baba huyu mama anakuwaka romantic hivi. Ni kwa sababu kila ndoa inaanza na honeymoon stage. Honeymoon stage ni kipindi ambayo ni ya furaha, ni kipindi ambayo kila mtu anajisikia hawazi mengine, anawaza kwa ajili ya ndoa yake, anawaza na ana ma expectation mengi sana. Anajua ndoa yangu itakuwa hivi, anajua ndoa yangu itakuwa vizuri, anajua tutakuwa tunashikana mkono, anajua tutakuwa tunaenda hivi, tutakuwa tunaenda out. Yani mna mambo mengi mazuri sana ndani ya honeymoon stage. Honeymoon stage haufocus ku mambo madogo madogo, una focus ku relationship. Honeymoon stage unabadilisha hata tabia. Honeymoon stage kuna mambo haupendi watu wayajue au rafiki yako ayajue, kwa sababu ni kipindi kizuri sana honeymoon stage.
Ndio.
Lakini pamoja na hiyo, katika honeymoon stage usisahau kama ni kipindi ya mwanzo. Kuna watu wamebadilisha madini kwa ajili ya kipindi hii ya honeymoon stage, wamebadilisha hata kanisa. Kuna wengine wamekorogana na wazazi kwa sababu mzazi amesema labda huyo kaka, labda huyo dada hakustahili, wakakubali, wakakorogana hata na wazazi. Ni katika honeymoon stage. Yaani honeymoon stage ni kipindi kigumu sana, kipindi kigumu sana cha honeymoon stage. Kama uko ndani ya honeymoon stage na uko connected, utaelewa mambo mengi sana. Kama ungali unachumbia, uko mfiansai na uko connected, tayari utabarikiwa. Kwa sababu katika kipindi cha honeymoon stage ni kipindi ambacho unafanya evaluation. Sio kipindi ya kwenda tu kwenye restaurant. Sio kipindi ambacho mnaenda ndani ya duka mnunue mavazi na kurudia nyumbani. Ni kipindi ya kufanya evaluation.
Ni kipindi ya kujua, je, huyu mume, je, huyu mke ni ndiye ninataka? Juu kama mke ule unamwona hana yale ambayo hana value zenye wewe unataka, achana naye. Achana naye. Kama unakutana ndani mwake hamuna value, kabla haujaingia mu second stage, kama umekuta hamuna value, inaweza kuwa Christian value, inaweza kuwa economy value, inaweza kuwa faith value, inaweza kuwa education value. Mambo mengi ukikuta kuwa haya sio mambo mimi ninataka, achana na mtu yule, kwa sababu haukupata value. Usiangalie tu juu sura yake inapendeza, usiangalie tu juu anavala nguo inapendeza, kwa sababu unaweza kuyalipa nyuma hayo Unaweza kuyalipa vibaya.
Kabisa.
Honeymoon stage ina mwisho. Hiyo kipindi ya honeymoon stage inakuwa nafasi inafika na inaisha, unaingia ndani ya second stage. Kumbe jikaze, dada yangu na kaka yangu ambaye unanifata, kama uko ndani ya honeymoon stage, usidanganywe na mambo nayoyasikia. Unaweza kuyasikia mambo mengi sana, lakini jiulize, mtu yule ana value ambazo unazitaka.
Wow.
Ana value ambazo unazitaka. Usidanganywe na mambo nayoyaona, bali udanganywe na value. Wakati unafanya evaluation, unasema je, kaka huyu, je, dada huyu anastahili? Eske anastahili? Usifate tu jinsi unajisikia, kwa sababu yale yote yatafika kipindi yanaisha.
Ndio.
Yatakapoisha utafanya nini?
Ndio swali sasa.
Kipindi ya evaluation. Kama haukutumikisha evaluation na kipindi ya honeymoon inaisha, utafanya nini? Juu ndoa ina kipindi ya kwanza, honeymoon stage, na kila ndoa inaanzia ndani ya honeymoon stage. Asante, ninajua kuwa unanielewa vizuri sana. Na kipindi ya honeymoon stage ni kipindi ambayo ina mwisho, ni kipindi ambayo ina mwisho. Usikamate honeymoon stage kama ni ndoa. Honeymoon stage sio ndoa, ni kipindi ti ambayo umeingia ndani.
Nishaanza pata maswali hapo kabisa mimi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Mtazamaji, hapo kuna vitu vizuri vya leo kabisa.
Ndiyo.
Honeymoon.
Ndiyo, honeymoon stage. Ndiyo kabisa.
Na hapa kutakuwa swali ndauliza hapo kwa honeymoon. Mtazamaji, ikiwa utakuwa uko na swali, anza kuandika please, usilisahau. Usisahau hilo swali kabisa. Hapa kuna vitu vizuri mimi nimeshaona.
Ndiyo.
Sababu ndoa ni changamoto kubwa sana, lakini leo tunapata yule atakayetuonesha.
Ndiyo.
Na hiyo nazungumzia mwalimu wetu ama evangeliste. Hiyo mambo naongea ni mambo mazuri. Unakuta kwamba kweli wakati mtu yuko katika ile period ya honeymoon, mtu haonagi ubaya wa mwingine.
Ndiyo.
Hauonaki ubaya wa mwingine.
Ndiyo, hiyo nasema ni kweli.
Unaona sasa sisi kama wakati tunaanza, unaona, unaweza ona hata mwenzako, unafikiria wewe mwenzetu hata mfuzi anyambaki.
Ni malaika. Unasema ni malaika. Kumbe
Samahani kwa kuongea vile, lakini unaona tu kama ni huyu ni normale. Kwa sababu hamujaonana sura, hamujaona sura za mzuri mzuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Sasa swali yangu ilikuwa inakuja hivi, kidogo tukakufungua mwangaza kidogo. Sijui kama hii tunaongea ni kwa sababu ya wale wenyewe washafunga ndoa, washaoana, washafanya mariage, ama hao wenyewe wangali mfiancé. Ndio ningependa Petri kuelewa, kwa sababu hapo kuna ni changanya kidogo.
Ndiyo. Mbo kama nasema honeymoon stage, tunaongelea
Sababu kuna mahali uliongea ukasema kwamba mnaweza achana. Sasa ndio nitaka kuuliza kama mtu ashafunga ndoa kanisani, Na iko juu kwa sababu watu wengi wana ile tabia ya kusema baada ya kufunga ndoa ndo wanaenda honeymoon sasa.
Okay, naelewa.
Unaona kwenye niko na hapo ndo niko nataka kuingia.
Naelewa. Ndiyo. Ndiyo, naelewa.
Sasa watu washafanya mariage, sasa wanasema tunaenda honeymoon.
Ndiyo.
Sasa mwele honeymoon wakienda kuta what they were expecting is different. Wataachana na washafunga na washafungishwa ndoa.
Mbo, tutarudi nyuma kidogo. Wakati tunaongelea honeymoon stage, tunaongelea ni stage ya fiançailles.
Ndiyo. Okay.
Pale hatuyafika mu second stage. Ingali ni stage ya honeymoon, mwale kipindi ya passion. Iko ni kipindi ambayo ya fiançailles. Pale ndoa bado haijafungwa.
Okay.
Yaani uko mkipindi ya evaluation.
Fiançailles.
Ndiyo, ya fiançailles.
Uchumba.
Unachunguza je, ndiyo, unachunguza je, huyu anastahili ubi hastahili.
Kama uchumba tuseme. Okay.
Je, karakta zake zina match na zangu?
Okay.
Kama vile nimesema, mnaweza kuwa kanisa moja lakini haimaanishi mko compatible.
Ndio.
Mnaweza kuwa mmetoka same country but haimaanishi mko compatible. Mpaka wakati utafanya evaluation ndani ya honeymoon stage, ndipo utakapojua kama anastahili au hastahili.
Okay.
Hapa ni before marriage.
Okay.
Ndiyo.
Nafikiri mtazamaji hapo umeelewa sasa. Unaweza kuwa ulikuwa na hiyo swali pia kama yenye nilikuwa nayo.
Ndiyo.
Lakini nafikiri tayari wamekujibia, umeelewa sasa. Ni wakati wa uchumba, wakati ambapo mtu hajaoana na mwingine. Donc kwa ile kipindi cha kujuana sasa, tuseme vile.
Ndiyo. Ndiyo.
Asante sana. Nashukuru kabisa, naona Apotre Jerome, naona Apotre Mandusi wetu vraiment, naona watu wengi kabisa, siwezi kuwataya. Mungu awabariki kwa hii yote.
Ndiyo.
Tunaendelea.
Mbo, asante kwa wote ambao wako wanatufuata. Tumetoka katika stage ya kwanza ya ndoa ambayo ni honeymoon stage, ambayo ni stage ya furaha sana, na tunaingia.